Hii ni Mtoro TV.
وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة، أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا، أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع خيرات كلها. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا وسبيلا لمن اهتدى. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغ، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. من أراد أن يرى يوم القيامة برأي العين فليقرأ سورة التكوير وسورة الانفطار وسورة الانشقاق، ونحن قرأناها وهل رأيناها؟ Nichukue fursa hii kwanza kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah jalla jalalu na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimesema man arada an yara yawma alqiyamati bira'yi al-ain, anayetaka kuiona siku ya Kiyama kana kwamba iko pale, basi falyaqra suratu Takwir, asome idha shamsu kuwirat, maanahu takwiru shams, asome suratu Infitar idha samau infatarat, na asome pia suratu Inshiqaq idha samau inshaqqat. Sura hizi ni sura sahali mno. Ahfadhuhu ana wa tahfadhuhu anta, mimi nazihifadhi na wewe pia unazihifadhi. Zipo katika juzuu ya amma, lakini ukizipita zinasisimua kuhusiana na siku ya Judgment Day, siku ya mahshar, siku ya msiba ugangao moyo, siku ambayo ina haulu, ina vituko. Ya Aba Dharr jaddidi safinataka fa inna al-bahra amiq wa khaffif al-hamla fa inna al-aqabata qa'ud akhlis al-amal fa inna naqidha basir la yakhfa alayhi shay. Aba Dharr, lifanyie tajdidi, lirenew boti lako unalosafiria, na hata ule mzigo unaubeba ufanye uwe sahali, kwa sababu bahari unaosafiria kina chake ni kirefu, na kazi unaoitenda ifanye iwe nzuri, kwa sababu mkaguzi wa amali hiyo ni Allah, anaona nje na ndani, hakuna kitu kinaweza kikamghibu. Sasa siku ya Kiyama ina majina mengi, hadith wala haraj, ina majina mengi sana ndani ya Qur'an. Siku hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakuta sahabaze wamekaa wanasimuliana siku ya Kiyama. Akawauliza, mmekaa hapa mnafanya nini? Malladhi ajlasakum fi hadha almakan, mnafanyaje hapa? Wakasema tumekaa tunazungumzia Kiyama, dalili zake. Basi akasema hakiwezi kuja Kiyama mpaka zije ishara 10 zile kubwa kubwa, alama 10 kubwa kubwa, na ujaji wake ni mfano wa tasbihi ile, ikikatika kishanga kimoja zote zinafuatia zinafuatia. Kwa hiyo zile ishara 10 ndo zilivyo: takhruju daba, mara akatokea mnyama, tati dukhan, mara ukazuka moshi, tati nar, mara ukaja moto, kisha akatoka Yajuja Majuja, kisha akaja Masihi Dajjal, kisha akaja Isa ibn Maryam. Yazini zinafuatana mpaka zile 10 nzito nzito. Katika zile 10, naomba mniazime masikio yenu, nitataja moja tu. Na kwa nini naitaja? Kwa sababu ina uhusiano mkubwa sana na hivi vita vilivyozuka huko Iran. Watu wa balagha asema likulli makamin, kila sehemu, kila time ina mazungumzo yake. Ukiwa mjini, zungumza mambo ya mjini kidogo, ili uende na wakati, watu wataelewa. Na ukiwa kijijini, zungumza mambo ya shamba shamba kule kidogo. Mjini kuna mambo yake. Kama mjini kama Dar es Salaam kuna mazuri mengi sana. Na kama mazuri yake yatakuwa mengi, bila shaka na mabaya yake ni mengi. Hata mtu asipotumia vizuri neema ile ya kuzaliwa mjini tu, lazima ataharibikiwa maisha yake ya dunia na akhera, kwa sababu yeye tu kuishi mjini. Kwa sababu mjini kuna watu wa aina nne: alimun wa jahilun wa ghaniyun wa faqirun. Mjini Dar es Salaam yuko mwana wa chuoni, mimi nasema kuna wanazuoni, yuko shekhe, na kama yuko alim na mjinga atakuwepo. Na mjinga si tusi, ni mtu hajajua jambo, akifahamishwa ule ujinga hakuna tena. Na tajiri pia yupo, na tajiri akiwepo na fukara pia atakuwepo. Abdallah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu aliwaona zamani hawa, akasema qiwamul hayati bi arba'in, maisha yanasimamia miguu minne: alimun amilun biilmi, apatikane mwanachuoni lakini mwenye kuifanyia kazi elimu yake. Wajahilun la yastakbiru an yataallama, na mjinga asiokuwa na kiburi ya kusoma. Wa ghaniyun la yabkhalu bimalihi, apatikane tajiri asiokuwa na ubakhili na mali zake, hasa katika majambo kama haya ya kujenga misikiti. Wa faqirun la yabi'u akhiratahu bidunya, lakini pia apatikane na fakiri ambaye haiuzi akhira yake kwa sababu ya kutafuta dunia yake. Na siku zote mambo yanaanza kuharibika juu. Fa idha lam ya'mal al-alim bi'ilmi, ikiwa mwanachuoni ataacha kufanyia kazi elimu yake akaitumia mwenyewe kwa mambo yake, au asiitumie tu, vitabu havifunguliwi mpaka ifike Ramadhani ndo darsa, Yastakbiru ljahil an yataallam, ndo pale mjinga naye huona kiburi ya kusoma. Wa idha yabkhalu lghaniyu bimalihi, na tajiri naye akiwa na mkono mfupi, akiwa bakhili na mali zake, wallahi baa faqiru akhiratahu bidunia, na mjinga naye huuza akhira yake kwa kutafuta dunia. Wacha na mimi niende mbali, niende mbele, ni make it chochote katika dunia, awe akhira tutajua mbele kwa mbele. Na kila mmoja ana responsibility yake kwa ajili ya Uislamu. Unayo position. Kama wewe ni mjinga, jukumu lako ni nini? Kama wewe una mali, jukumu lako ni nini? Hizi ni hali za mjini, na mjini yote haya yapo. Sasa leo kumetokea vita Iran, lakini pia vimetokamana na Israeli, lakini pia vina surround mpaka Palestine. Vita vimepiganwa na logo ya Uislamu ni amani. Mimi nashangaa na ninapata tabu nikiwaona guys Al-Shabab, shubana, vijana wa Kiislamu wakiushabihisha Uislamu na kuua na fujo fujo na vita vita. Hayo mambo hayapo Uislamu, hayo sio mambo yake. Na Mtume hapendi vita, alisema la tatamanna liqaa al-adu, usitamani mapigano, kukutana na maadui. Fa in kana la mahala, ikiwa no way out, hamna jinsi, fasalullahu al-afia, muombeni Allah salama, kwa sababu vita havina salama. Kuna watoto wadogo, kuna wajane, kuna wazee. Alhasiri, vita ni jambo baya. Na Mtume alipopata utume tu cha mwanzo alikuwa akiwaunga watu, hapendi watu wagombane. Hakuna kitu chenye thamani kama alamni, amani. Angalia amani ikitoweka tu kwa familia yako wewe na mkeo, wallahi unaweza ukawa unaongea barabarani peke yako. Kwa hiyo Waislamu, ndio maana hata sheria za jihadi ni nyingi. Watu wakikufanyieni uadui, Allah anasema msiwafanyie uadui ila kwa kadri ya ule uadui waliokufanyieni, wala taatadu, msichupe mipaka, msichupe mipaka. Uislamu unakataza kuvunja amani mpaka ya miti, yaani Uislamu umekataza mpaka kukatakata miti ovyo, kuharibu vyanzo vya maji. Fattaqu malaani thalatha alladhi yatakhalla fi tariqi nnas au dhilli almuthmira wama ashbaha dhalik. Hata kukojoa kwenye vyanzo vya maji watu wanatumia. Uislamu hautaki vitu kama hivi. Kwa hiyo vita vina athari mbaya. Mji wa Iran vita vimelindima, vimepoa, lakini kuna hatari moja mzito sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama sijakosea sana, simulizi ya hadithi aliyoelezea Nawas bin Sam'ani radhiyallahu ta'ala anhu, anasema wa'adhana Rasulullah, siku moja Mtume alitutolea hutuba ya ajabu. Ile hutuba yenyewe ihmarrat wajhuhu, uso wake ulikuwa mwekundu, kasirfi al-ahmar, kama kapeti nyekundu. Washtaddat ghadabuhu, mishipa shingo imemtoka. Wa ala sautihi, na sauti ilikuwa ya juu, alikuwa akipanda sana alafu anashuka. Hotuba hiyo kaannaha yundhiru jaish, utafikiri Mtume anazungumza na makamanda na askari wanajeshi, utafikiri ataka kuhama na mimbar. Asema ilituogopesha sana ile khutba, na wakati anawasimulia tabiina na wao waliogopa sana. Pengine na sisi tukisimuliana khutba hii ya Mtume, nasi pengine tukaogopa. Linakhudhahu ibra, tukachukua mazingatio. Alisimama Mtume akasema, ma min khalqin min adam ila qiyami saa, hakuna kiumbe tokea kuumbwa kiumbe wa mwanzo Nabii Allah Adam Abul Bashar alayhi salam Mpaka kiumbe wa mwisho atakayekuja ashawahi kuwa fadhaa, ashawahi kuwa tishio, ashawahi kuleta tabu katika dunia, kama kiumbe mmoja anaitwa Masiha Dajjal. Wama min nabiyyin ba'athahu Allahu bashiran wa nadhira illa waqad hadhara wa andhara qaumahu min fitnati al-masihi dajjal. Na hakuna mtume kuanzia wa kwanza Nabii Allah Nuh, isipokuwa kila mtume zama zake alifungua muhadhara kamili akiwatahadharisha watu wake na janga la Masihi Dajjal. Japokuwa inajulikanwa atakuja siku za mwisho, lakini ule utisho wake Nabii Allah Nuhu alitoa speech juu yake, Nabii Allah Ibrahim alitoa speech juu yake, lakini na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sana, na miongoni mwa dua zake anasema la tada'anna, kwa taukid, usiache kabisa. Kila ukishakuwa pale tashahud, kujikinga kwa Allah na mambo makuu manne. Na Mtume alikuwa akisoma Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min fitnati al-layli wan nahar wa min fitnati al-mahya wa mamati, then wa min fitnati al-masih dajjal. Kiumbe huyu sasa, kiumbe huyu tutachukua sehemu za muhimu tu, japo zote ni muhimu, ili tuifanye khutba fupi tu. Kiumbe Masihi Dajjal fahuwa shabun, kiumbe huyu kwanza ni kijana, lakini qawi, mwenye nguvu, min bani Adama, si jini wala si ibilisi, ni mtu. Lakini sifa zake fahuwa shabun, kwanza ni kijana, lakini kijana wa pekee, ana nguvu nyingi sana, hana mfano wake. Siku hizo za mwisho akija kijana huyu, watakaomsapoti na kuja naye kwanza ni Mayahudi, na Mayahudi ndio hiyo Israeli yenyewe hiyo, na mpaka leo wanamtengenezea mazingira makubwa sana, na mpaka leo yupo, na inshallah nitakuambieni yuko wapi kiumbe huyu. Watamsapoti, watakuja naye. Atakuja kipindi ambacho vita imekithiri dunia nzima, kutakuwa kuna ukame mkubwa sana, kuna shida, kuna tabu, kuna dhiki, watu watakuwa wanakufa na njaa. Atakuja, na atakapokuja atakuwa na mambo ya kubabaisha. Anaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana huyu atakuwa na rehma, lakini atakuwa na adhabu, atakuwa na pepo, atakuwa na moto, atakuwa na maji yake, atakuwa na chakula chake. Atadhihiri kwa watu, status yake atadai uungu. Anavyoitwa ni fitna, ni fitna kwa insani, kwa watu, lakini si fitna kwa insani hayawani, mpaka kwa wanyama watafitinishwa naye, mpaka vitu vya jamaadati, vitu visivyozungumza vitapata fitna yake. Atatokea kwenye kaumu ambayo watu wamemwamini Allah, lakini sehemu hiyo kwa athari ya vita kumekuwa na ukame mpaka watu wanakufa na njaa, watu watakufa na njaa. Atatokea atawaambia, niaminini mimi Mola wenu, nitakupeni chakula, nitakupeni maji. Kisha ataiambia mbingu, yasama famtiri biidhni fatumtirati sama. Cha mwanzo kabisa atakuja kufitinisha da'wa yenu mashekhe, azmatillah. Nyewe mnasema nani ambaye anateremsha mvua? Mnasema Allah. Nani anayotesha mazao? Allah. Anayefisha ni nani? Anayehuisha ni nani? Allah. Haya anafanya yeye, anaiambia mbingu famtiri biidhni, mush biidhnillah, mvua lete, mbingu lete mvua, muda ule ule mvua inanyesha. Kisha anaiambia ardhi, wa ya ardhi fambutu zira fakhruji kunuzak, ardhi toa dhahabu zako, lulu zako, almasi zako. Baada ya pale ardhi inapasuka, yanatoka madini ya kila sampuli, yanamfuata kama nyuki wanavyoenda kwenye mzinga. Anafisha watu, anahuisha watu. Na anafisha vipi? Tutaona hapo mbeleni.
Watu atafikia sehemu nyingine, watu wako na hali nzuri, atawataka wamwamini, watamkataa. Atazuia mvua, atazuia mazao mpaka watu watakufa na njaa, watu watakufuru sana. Angalia leo hao wanaosema mapasta makanisani wana mafuta tu, lakini angalia watu wanavyobabaika na kumiminika. Wanakuambia tutakutolea umaskini, watu wanajaa sehemu kama hizi. Kiumbe kama huyo akija itakuwaje? Na tumeelezwa watamfuata watu wa sampuli nne: watu wa kawaida kawaida, wanawake ndio kabisa, na watoto wadogo. Na wanawake mnajua wenyewe katika mambo, kila pahala wamekusanyika wao, watamfuata kwa wingi kiumbe Masihi Dajjal. Kiumbe huyu atakuwa na fadhaa mbaya sana, atakuwa na mtihani, lakini Mtume rehma na amani ziwe juu lake akatutajia sifa zake ili tupate kumjua. Cha mwanzo akasema fahuwa shabun, kwanza ni kijana, lakini kijana mwenyewe ni jasima, ana kifua kipana, ana nguvu, lakini ni mfupi. Sifa ya mwanzo, ukimuona mtu mwenye nguvu afu mfupi, hiyo alama ya kwanza. Alama ya pili, khashinu ras, nywele zake kama kipilipili tim tim, lakini jabha lake, bapa la uso linaenda mbele, la kwake limeenda hivi. Lakini sifa ya tatu, hata akitembea kama amebendi upande hivi, sifa za watu wenye nguvu sana hivi. Lakini alama ya nne, hata ule mwendo wake akitembea una aibu, hauko sawa, kama ana matege, ana matege. Iko sababu ya hizi sifa hizi. Alama nyingine ya tano, ihda ainaihi mamsuha, moja ya jicho lake ni chongo, khafifa albasar. Maana ya masihi, tunao masihi wawili, tunao masihu lhuda wa masihu dhalala. Tuna masihi wa uongofu, Nabii Allah Isa bin Maryam ameitwa masihi kwa sababu katika dua zake na karama zake, yubri'ul akma wal abrasa, alikuwa akiwakagua wenye mbalanga, vipofu, alafu anawapangusa. Kwa sababu hii Isa akaitwa Almasih. Lakini huyu masihu dhalala, kwa nini ameitwa masihi? Sababu ziko kama mbili. Sababu ya kwanza, so Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema akija huyu bwana balaa zake atatembea dunia nzima. Kwa muda gani? Mimi na yetu na miaka 70, madege ndo hayo, lakini hatujamaliza dunia. Huyu kwa siku 40 tu atatembea magharibi, mashariki, kaskazini, kusini, mote madunia. Usafiri atakaotumia atakuwa na jipunda lake hilo, kutoka sikio moja mpaka sikio jingine 40 dhiraa. Sikio la punda wake mpaka sikio jingine mita 40. Punda mkubwa sana huyu, ataenda naye mbio. Hichi kitakuwa kipando chake cha kuzunguka dunia nzima kwa muda wa siku 40. Atakuja na akida inasema khalif tu'raf, nenda kinyume na watu upate kujulikana. Atatafuta mambo mengi ya kiki na mambo yake mengi ni vice versa. Kwa hiyo dakika mbili utasikia yuko Marekani, mara yuko Tanzania, mara yuko China, mara yuko hivi. Kuna mambo ambayo Mungu atakuwa amemkadiria, alhasili itakuwa ni balaa kubwa sana. Lakini pia sawa bin sawia, hiyo ikasababisha tumuite Masihi, lakini wengine wanasema kuitwa kwake Masihi kwa sababu ihda ainaihi mamsuha, moja ya macho yake mawili, moja ni kama zabibu iliyokauka bovu. Sasa kwa nini hizi alama zimetajwa? Niongeze alama nyingine. Mtume asema yeye huyo bwana aqimu la yulad, yote chukua, atakuwa ni tasa, atakuwa ni mgumba hazai.
Maana yake we Muislamu utambue hizi alama. Mungu anaweza akaona mambo haya. Rabbuna laisa bi'awara, Mungu wetu hawezi kuwa na aibu, usibabaike. Mungu gani tasa? Mungu gani jicho chongo? Mungu gani ilokomwe la kichwa hatari, nywele kipilipili? Mungu gani ana matege? Umeelewa kidogo eh? Hizi alama hizi Mtume katutupia hivyo. Tena moja kati ya macho mawili kuna silabi tatu zimeandikwa, Mtume akazitaja kwa silabi. Sawa, kaf ra, si ndio hivyo? Kafa na ra, maanake ameandikwa kafara au kafirun. Hapa kati ya macho yake mawili kumeandikwa, kuna maandishi kafiri, herufi za Kiarabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kila muumini katibu kana, ameingia madrasa anajua kusoma au hajui kusoma, ataweza kuyaona yale maneno na atasoma. Ama mwingine hawatomuona zile alama mpaka akishauawa baadaye ndo ataonekana yale maneno. Hizi sifa Mtume wakati anazitaja, kuna bwana mmoja anaitwa Safih ibn Sayyad. Huyu ni mtoto anaishi Madina, amezaliwa na mwanamke wa Kiyahudi, anajoini pamoja na sahaba. Hizi sifa zilizotajwa wakasema, wallahi nashhadu anna Safih ibn Sayyad wal Masih Dajjal. Kwa hizi sifa zilizotajwa hizi tunamwambia Allah, Safih ibn Sayyad ndo Masihi mwenyewe. Sahaba mmoja fulani fulani hivi alikuwa huyu ni mtoto lakini ana mambo kama ya kishetani shetani fulani hivi, sawa eh? Alikuwa na mambo, ilikuwa ukimfichia kitu anakuambia. Umekuja na ndizi mfukoni, anakuambia toa hiyo ndizi mfukoni. Hata siku moja Mtume anaambia, unajua nataka nikwambie nini Ibn Sayyad? Ambia si utaka uniambie dukhan, yani adukhani moshi. Atashhadu anni rasulullah, unashuhudia mimi ni mjumbe wa Allah? Ambia mimi nashuhudia wewe ni mtume wa wajinga. Alikuwa na challenge na vituko. Amir al-Mu'minin Umar akatoa panga akamwambia, ya Rasul, hiki ni kimasihi chenyewe, wallahi mimi namuua. Mtume akamwambia, ikiwa huyu ni masihi mwenyewe huwezi kumuua kwa sababu ahadi yake ipo kwa Isa mwana wa Maryam, na kama siye utakuwa umemdhulumu. Sasa ndo yeye, hakuna comment, haikujibiwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya masahaba wengi wanajua huyu bwana, wanajua huyu bwana ndo mwenyewe. Hata siku miongoni mwa siku alionekana akiwa analalamika, mimi nishachoka, maana watu wanamuogopa, kila anayesimama naye kiumbe hicho kimesimama, wanaondoka. Analalamika, nishachoka, watu wananyanyapaa, watu wananiogopa, nikikutana nao usiku wanakimbia, wananiona mimi Masihi Dajjal. Anamwambia Said al-Khudri, Said al-Khudri pia, usilalamike, lisemwalo lipo, insah. Ikiwa watu wanaoyasema ya kweli itakuwaje? Unajua alichojibu, asema kama ni ya kweli siwezi kuikataa kadari ya Allah. Anazidi kututia wasiwasi, anazidi kututia wasiwasi. Lakini pia Abdallah bin Umar radhiallahu ta'ala anhu walitoka Madina wanakwenda Maka. Katika lile jopo la masahaba ndani yake yuko Ibn Sayyad. Wakafika sehemu wamechoka, kati ya Maka na Madina, sahaba wakaweka mizigo yao wakatembea tembea, mwenye kuchimba dawa, mfano hivyo mambo ya safari. Abdallah bin Umar akaachwa na Ibn Sayyad mwenyewe, akaona hii shughuli nimeachwa na hichi kiumbe hichi tena. Anasema nikazungumza neno kwa bahati mbaya likamkera likamuudhi. Lilivyomuudhi akafura, akawiva macho, akakasirika. Na sifa ya Masihi Dajjal mpaka kudhihiri, achokozwe, atachokozwa, ataudhika, zile hasira zake ndo zitamleta. Ndo chanzo cha kuileta hii hutuba. Kuna sehemu yupo zile hasira ziliguswa kidogo, akafura, akajaa.
Abdallah bin Umar anatetemeka, asema ehe, sijui ndio kiama chenyewe. Akamkemea Abdallah, wewe unaniudhi, unanikera bwana wewe, alafu unaniona mimi Masihi Dajjal. Anajishtukia, unaniona mimi Dajjal wewe mtoto wewe. Kisha akajitetea akasema, unaniona vipi mimi Masihi? Wewe tumeambiwa sisi Masihi Dajjal aqimu la yulad, ni mgumba hazai. Wewe si unaona nimeacha watoto wangu na mke wangu Madina, unaniona vipi mimi Masihi? Lakini pia tumeambiwa Masihi hatoingia Maka wala Madina. Mtume alitoa khutba akasema siku ya ukombozi, siku ya ukombozi. Watu wakasema ni ipi siku ya ukombozi ya Rasulullah? Akasema ni siku ambayo atakuja Masihi Dajjal, atasimama nyuma ya mlima Uhud, ataamua kuingia pale Maka. Kila akijaribu kuingia vichochoro vya Maka, anakutana kila kichochoro na malaika ameshika upanga ya suddu anhu, anamzuia hamna kuingia, ingia tukumalize. Sasa akishindwa kuingia, atapiga kishindo sehemu kuna changalawe kidogo, ataweka hema lake, atanadi kuwatangazia mkombozi wenu niko hapa. Kisha Mtume akasema sasa hapo fayakhruj, atatoka kullu munafiqin wa munafiqa, kila mnafiki mume mke, kila mshirikina mume mke, kila mwovu mume mke, wote watatoka Maka mpaka Maka itabakia na watu wasafi kabisa. Na siku hizo mpaka maradhi ya kwauni yatazuiliwa kwenda Maka. Sasa yule bwana akasema, tumeambiwa huyu haingii, wewe si unaona nimetoka Madina naenda Maka kuhiji, kwa nini unaniona mimi ni Masihi? Lakini pia kinachotutia wasiwasi katika zama za Sayyidina Uthmani, alienda vitani. Katika vita ile hakuonekana kuuawa, lakini alipotea mpaka leo, wala hatujui kaburi lake liko wapi. Kwa hiyo baadhi wanasema huyu ndo yeye eh? Lakini alimwendea Mtume ambia, kwa hiyo mimi ya Rasulullah, mimi nina sifa za Masihi bwana. Akamwambia una wasiwasi gani? Yule kafiri, wewe Muislamu una wasiwasi gani? Ibn Sayyad. Masiha Dajjal, kuna bwana mmoja anaitwa Tamimu Dar radhiallahu ta'ala anhu, sahaba wa Mtume alisilimu. Anasema tulisafiri tukaenda bahari ya Sham, naenda Iran sasa. Tulipofika Syria, tupo kwenye kurkuru. Kurkuru ni chombo cha majini, iwe dawi, iwe feri, iwe pantoni. Watu 30, maji yakapiga mawimbi, chombo kikapotea, tukaingia mkondo sio. Tamimu Dari anasimulia, asema tulivyofika sehemu tukakutana na kiumbe cha hatari, kina nywele mwili mzima mpaka hujui mbele wapi nyuma wapi. Laqad dhananna annahu shaitan, sisi tukasema labda huyu ni Ibilisi. Tukakiuliza, man anta, wewe kiumbe nani? Kikasema ana jasasa, ni mpelelezi. Kwani unampeleleza nani hasa? Anjoeni nikuonesheni ninayempeleleza. Kiumbe kama kile kikatuchukua mpaka tukafika katika gazira, kisiwa. Tulipofika kwa kisiwa kuna kibanda, tulivyoingia kwenye kile kibanda tukakutana na kiumbe amepigwa pingu minyororo, kaning'inia. Yule kiumbe tukamwambia, we nani? Akasema mimi ni Masihi Dajjal. Kiumbe hicho walikikuta sehemu inaitwa Isfahan au Asfahani iliyopigwa mabomu juzi, sehemu za Khurasan, Iran, Isfahan, ambako tunaambiwa nyuklia ndo zilifumuliwa juzi pale kando zile Khurasan. Kisha yule bwana akawaambia, mana antum, nyewe kina nani? Akasema sisi ni watu kutoka Madina. Ah, mpo Madina. Kuna bwana mmoja ametumilizwa anaitwa Muhammad. Ambia ndio. Watu wamemwamini? Asema laisa ba'd, hawajamwamini. Asema wangemwamini ingekuwa kheri yao. Nakhlatu Baisan, tende ya Baisana iko? Asema iko, ni tende inapatikana Palestine. Akasema wakati wangu bado kama hiyo tende ipo. Leo hii ile sehemu ya ile mitende imekatwa, wameweka Maisraeli majumba yao.
Kwa kifupi, aliuliza maswali matano na kila siku zile athari zinapotea. Kwa hiyo hapa Tamimu Dari akatuonesha kiumbe huyu alionekana kule. Sasa kiumbe huyu kuja kwake Waislamu ni kuudhiwa. Mimi kwa fikira yangu finyu nikasema ile mibomu iliyopigwa pale ingemgusa huyu bwana, hiyo ni ishara mbaya. Na ishara mbaya inakujaje? Chanzo cha kuja kwake Mtume anasema makhatibu, wahadhiri, wazungumzaji wakiwa wamejisahau kulizungumza jambo la Masihi. Yani khutba za Ijumaa, chama chama na wao, siasa siasa na wao, radi radi na wao, lakini ikawa dhikri ya Masihi haizungumzwi kabisa. Basi ghafla hapo ndo anapotokea. Na mimi nikaona leo nije nimzungumze ili asitokee. Maana kwa leo kwa Dar es Salaam unaweza ukakuta ni watu wa kuhesabika wakataja janga hili. Kwa hiyo tumzungumze ili asije tuvuke, kwa sababu kuja kwake balaa kweli kweli, kwa sababu atakuja siku hizo watu wana hali mbaya, wana hali ngumu ya kiuchumi, ya chakula, wako watu wako taabani. Kisha akija anakufurisha watu, itafikia stage anasema fayakhruju rajulun mu'min, hali itakavyokuwa mbaya mbaya, atatokea muumini mmoja aliyokuwa na imani ya sawasawa. Anaulizwa ila aina, unaenda wapi? Ambia ila hadha arrajulu alladhi kharaja alaina, namfuata huyu jamaa kazuka siku hizi, namtafuta mimi. Anaulizwa unamwamini? Ambia siwezi kumwamini, kwani Mungu ana jicho moja bwana? Watampiga nusu amuue, kisha wale watu watasema alishatangaza Masihi mtu asiuawe mpaka afikishwe mbele yake. Yule bwana anafikishwa mbele ya Masihi. Muislamu huyu sijui ndo ametokea Msufini siku hizo. Masihi anaambia unaniamini? Ambia la. Daa bil minshar, anasema hebu leteni msumeno, tizameni na muadhibu mja wangu huyu kwa kunikosea. Mtume asema fafudhia alminsharu fi mafriqi ra'sihi, unawekwa msumeno katikati ya kichwa cha muumini. Fashaqahu hatta waqi'a shika, anapasuliwa vipande viwili, cha kulia kule, cha kushoto kule. Kisha anawatizama watu, anawaambia mmemwona mja wangu alionikufuru, tizama nampa uhai, namhuisha. Ndo maana hii ni fitna kweli kweli, namhuisha sasa hivi, na nikimhuisha bado hatoniamini. Anamuita tawakaf, simama hapo ulipo. Mtume anasema kinatoka kipande cha kulia, kinatoka kipande cha kushoto, mpaka mtu anakuja kujiunga na kuwa mtu kamili. Anasimama, anaambia unaniamini? Yule muumini asema wallahi ma zadatu illa basiratin ala basira, wallahi sikuamini kabisa, ndio nazidi kukukadhibisha, kwa sababu Mtume ashasema wewe utakuwa fitna sana, mitume washahubiri sana, wewe utakuwa mtihani mkubwa, mimi sikuamini. Watu waliokuwa pembezoni wasema hasa huyu kama si Mungu atakuwa nani huyu? Nani anaweza kuyafanya haya? Anawaingiza watu peponi wanaomwamini. Anampasua kwa mara ya pili, kisha anamhuisha tena. Huyu bwana hataki kumwamini. Kisha anamuuliza awalidaka hai, wazazi wako wako hai? Baba yako yupo? Mamako? La, wamekufa. Anaenda mpaka kwenye kaburi la wazazi wako, linapasuka kaburi, wanatoka, anawafufua wazazi wawili. Wafikiri inahitajika imani ya sukuma twende hii. Mtihani mkubwa sana, mtihani mkubwa. Anakuambia hawa sio, na wazazi wanakuambia muamini, huyu ni Mungu. Angalia katutoa kaburini, angalia tunaenda peponi, muamini mtoto wetu. Lakini yule muumini asema hata umfufue Mtume Muhammad mimi sikuamini. Na ndio maana akaitwa Dajjalun, maana yake kathirul kadhibi. Kiarabu ukimuita mtu Dajjal, mwongo. Kwa hiyo ukitia Dajjal, mwongo sana, na uongo wake kufunika haki na batili. Wale fayakhruju minha, wakatoka pale shaitanani, mashetani wawili, kwa sababu mashetani watamsaidia, si wazazi wako. Hawezi kufufua watu tena. Ulama anasema atafufua mtu mmoja tu, mtu mmoja tu ndo huyo anayecheza naye. Kisha anampasua kwa mara ya pili kichwa chake, anampasua baada ya kutokuamini, lakini kichwa Mungu anamjalia muumini huyu kinakuwa kigumu kama chuma, akipasuki, msumeno unadunda.
Baada ya pale anawaambia askari wake, ikdhifuhu fi nar, nendeni kamtupeni katika moto. Basi askari wanambeba Muislamu yule, anapelekwa narun tataajjaj, ana jahannama yake ina nguruma, lakini Muislamu kwa imani yake asema, wallahi nipelekeni, huo sio moto, nendeni mkanichome. Ujaidina umezidi huo. Anashikwa, anatupwa kwenye janga la moto, lakini akikanyaga moto hatua ya kwanza, hatua ya pili, anakutana na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema huyu bwana akija, lahu jannatuhu wa nar, ana pepo na moto. Jannatuhu narullah wa naruhu jannatullah, lakini vitu vyake ni kinyume nyume, pepo yake ni moto wake Allah na moto wake ndio pepo yake Allah. Kwa hiyo Mtume akasema akija tujikaze, tujitahidi kumkufuru ili atutie motoni ndio peponi. Sasa ufikiri ni kitu rahisi hicho? Unaona moto hivi hivi, hatari kubwa sana hii. Sahaba wakasema tuliogopa, laqad dhananna qad dakhala fi ta'ifa, mpaka tukasema au kishaingia, watu wanaogopa. Mtume akaambia msiwe na wasiwasi, wa in dakhala wa ana ma'akum fa ana hajijuhu, msiogope kama hivi sasa ataingia sasa hivi, msiogope, mimi aniwezi, hataonesha hata mambo yake mamoja, mimi nitamzuia. Wa in dakhala wa ana lastu ma'akum, tabu akija na mimi sipo, na sasa hivi mtume hayupo. Fa kullu mri'in hajiju nafsuhu, basi kila mmoja mwenyewe atajua nafsi yake ifanyeje, akija sipo mtihani. Lakini mtume anatupenda akasema, wallahu khalifatul mu'minina yawma idhin la an as'ala Allah, namuomba Mungu hasa siku hizo Mwenyezi Mungu awatawalie wasimamie Waislamu kwa dua ya hapa. Kila Muislamu hatosumbuliwa na shari za Masihi Dajjal. Na Mtume akaongeza, waman adraka minkumul masiha, mtu umetoka hapo nje ghafla, maana sijui kama nitamaliza khutba ya Ijumaa hajatokea, maanake zama za Mtume walisadiki atatokea, yupo jamanini, yupo jamanini. Ndio maana Irani ikipigwa mabomu ilikuwa sielewi elewi kabisa, nikasema kiumbe hicho kitakuja. Kwa hiyo Mtume asema atakayekutana naye ghafla, faliyaqra bi awwali fawatihati suratu Kahfi, basi na asome zile aya 10 za mwanzo tu za suratu Kahfi, atamshinda. Sasa aya 10 zenyewe tunazo au ndo tumeihama Qur'an? Na hizi siku 40 atakazoishi kwetu ni 40 za mtihani. Mtume asema ni kweli ataishi siku 40, ndio siku 40 ya kufurisha dunia namna kama hii. Mtume akasema yaumun kasana wa yaumun kashahr wa yaumun kajumaa wa ayamin ka ayamikum hadha. Hivyo itakuwa siku yake moja ni kama mwaka mzima, siku 360. Siku yake ya pili mwezi, siku 30. Siku yake ya tatu ni kama wiki, na siku 37 zilizobakia zitakuwa kama siku za kawaida. Ukipiga mahesabu unapata siku 400 kama na 20 au na siku za kuhesabu. Hizi zinamtosha mtu kufanya ufisadi wa kutosha. Sahaba akamwambia Mtume, sasa siku hiyo siku itakuwa kama mwaka, tutasalije sasa? Maanake tumeshakaa miezi 6 bwana, dhuhuri tayari bado. Mtume asema faqaduru la, hali itakuwa mbaya, mtasali kwa kukadiria. Piga miezi yako miwili mbele bwana, hapa itakuwa alfajiri bwana, masali. Hali itakuwa ngumu sana siku hiyo. Tunamwomba Mungu atuepushe na vita hivyo, wasituletee mabalaa na vita vyao na majanga, na sisi tuzungumze dhikri ya mambo haya ili asipate kutokea biidhnillahi alkarim. Na haya tunayazungumzia wapi? Wallahi haya yanazungumziwa misikitini tu basi, misikitini huko Palestina. Msikiti ule nimeona umepigwa bomu, nimesikitika kweli kweli. Ni alama ya Allah msikiti ule. Ukienda leo Palestina, pale kwenye ule msikiti pale ndo kuna Kubatu Miraji, mlango wa kuendea Babul Hafdha kwenda mbinguni huko pale. Mtu afe huku msufini atakufa huku, lakini roho iende mpaka Palestina. Msikiti mkubwa sana ule, lakini pale kuna atharu qadamu nabii sallallahu alaihi wasallam, pana unyayo wa mtume pale. Pale ndio mitume walisalishwa na mtume pale. Ukienda pale pana parking ya Buraku, kuna kidole kwenye jiwe lililotobolewa na Jibril mpaka leo.
Ukifika unaona pale, bali sio hivyo tu, kaburi ya Sayyidina Yahya bin Zakaria liko mle ndani. Bali sio hivyo tu, sio hivyo tu, kuna Sakhratu Sharifa, kuna jiwe tukufu pale. Wakati Mtume anakwenda Isra wal Miraji, kuna jiwe mle msikitini lilinyanyuka usawa wa msikiti mpaka katika sakfu. Farakaza Jibril qadamahu faqala innaka lam tuda. Jibril akalipiga na mguu wake akamwambia, fanya heshima kidogo, wewe hujaalikwa mbinguni, aloalikwa ni Mtume Muhammad. Kwa mapenzi ya Mtume takaliende, lilishuka lile jiwe, wanasema limekaa usawa wa mswala, alijakaa mpaka chini, mpaka leo ukifika unaona vitu kama hivyo. Lakini ile ardhi ile mtu Allah anasema alladhi barakna haulahu, sehemu ile imebarikiwa. Wanasema akthar al-anbiya bu'ithu wa matu hunaka, mitume wengi sana wametumilizwa pale Palestina na wengi wamefilia pale. Ukienda kina Nabii Allahi Ismail na Nabii Allahi Suleimani wako pale na mitume wengi sana pale. Kwa hizi ni sehemu za kuombea dua, hivi vita viondoke biidhnillahi alkarimu, na ule msikiti inshallah one day yes tutauchukua, lakini pia kuuchukua kwetu ni katika alama vile vile za kiyama. Lakini mwisho kabisa tutakuja kuelezea huyu bwana ufaji wake, atakuja kuuawa siku za mwisho na Nabii Allah Isa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Hutuba ya leo inatufundisha kwamba tusifurahie tu vile vita, wapigane wauane, ni hatari kwetu, lakini pia kuwaombea Mungu watu waachane na vita, so vina athari kubwa. Lakini mwisho kabisa kuhitimisha Ijumaa yetu katika nchi yetu, tumwombe Allah atupe amani. Tuombe amani kwa moyoni, si kwa sababu ya chama tawala au chama ambacho hakiko ndani ya madaraka, isipokuwa tuombe amani kama Waislamu, kwa sababu amani, sisi ndio wadau wa amani. Mtume alikuwa anapenda sana amani kuliko maelezo, kwa sababu ikikosekana amani hata kufanya kwetu ibada hakutokuwa sawa. Tangazo langu kama hutuba ya mwisho nilivyosemaga, misikiti kama hii tumesikia darsa kama hii ni darsa imeshiba, umeokota mawili matatu. Sasa ipo haja sasa misikiti ikatengenezwa sawa sawa. Kwa hiyo shimeni insha Allah kwa kuendeleza majambo kama haya. Baada ya sala, kila mmoja atoe sadaka yake nzito kwa kuzingatia msikiti ambao uko nje ya msikiti huu, kwamba tunajenga msikiti hapo, tupate msikiti mkubwa, waje wazungumzaji, waje wasemaji, wangurume, tufahamu mambo mengi. Leo pangekuwa hakuna msikiti huu japo ni mdogo, singekuja mimi kusema mambo kama haya na wewe ukapata faida na mimi nikapata faida. Kwa hiyo ipo haja misikiti tuiwezeshe. So hii misikiti ndio inatusaidia hii kuingia peponi. Namwomba Allah atujalie kila la kheri na atuepushie na kila la shari. Inna Allaha malaikatahu yusalluna. Faqala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha as-samaa'u infatarat wa idha al-kawakibu intatharat. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Hii ni Mtoro TV.